Wote waliokuja hapa, hata mimi niliotoka napata hisia kwamba kuna dalili au kuna viashiria vya vitisho na matumizi ya nguvu. Sasa tunawaambia, mimi nashukuru kwanza, vyombo vya ulinzi wanatakiwa viheshimu. Sisi ACT Wazalendo, sisi tuko ndani ya serikali kwa upande wa Zanzibar, na karibuni mlimpokea makamu wa kwanza rais, mwenyekiti wetu, ama sivyo? Hatungependa tukaona vyombo vya ulinzi vinajiegemeza kwenye upande mmoja, si kazi yao. Niwaombe sana ndugu zetu wa polisi, nawaona wamekuja kutulinda hapa, nawaomba sana kwamba tarehe 27 na si 27, mara nyingi vituko huanza usiku wa kuamkia 27. Nawaomba wafanye kazi yao kwa mujibu wa katiba na sheria. Kazi yao ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Kazi yao ni kuwalinda raia, wafanye chaguo lao kwa uhuru na kwa haki. CCM kama imemalizika, nyinyi hamwezi kuwa hirizi wa kuwatibia Subiani aliyoko kichwani. Atawakamata, atawakamata tu CCM. Kwa hivyo tunawaomba sana ndugu zetu wa polisi, muachie wananchi katika mitaa, vijiji na vitongoji waamue kwa uhuru na haki. Na nyinyi wana ACT, wito wetu kwetu tunaambia hakuna kujiweka kinyonge kinyonge. Simamia haki yako, linda haki yako, tetea haki yako popote unapoona inachezewa. Tumeelewana? Sasa na msimamizi wa uchaguzi awe yeye mwenyewe au msaidizi wake, tunamwambia yeye hata kama anakereketwa na CCM aache ukereketwa umuumize ndani ya nafsi yake, moyo wake. Yeye hana mamlaka ya kuamulia watu nani awe chaguo lao. Kwa hivyo na wao tunawaambia wafanye kazi yao ya kusimamia, wasifanye kazi ya kuwaamulia. Kazi ya kuamua nani aongoze ni kazi ya wananchi wenyewe.